Na mtazamaji wa Wasafi Media, mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa jijini Dodoma. Na hapa nina taarifa yenye kuhuzunisha na yenye majonzi ambayo inawahusu watoto wawili ambao ni mapacha Huseni na Hasani wenye umri wa miaka 14 ambao ni wanafunzi wa kidato cha pili. Watoto hao wamefariki kwa kuzama kwenye maji wakati wakiogelea kwenye bwawa lililopo kata ya Nala jijini Dodoma. Na hapa Inspector Deogratias Peter Inano anaeleza siku ya jana walifanikiwa kuopoa mwili wa mtoto mmoja, lakini kwa bahati mbaya muda ulikuwa umeenda, na leo wamefanikiwa pia kuopoa mwili wa mtoto mwingine. Na hapa kwenye video hii anaeleza kwa ukubwa zaidi.
Jana tarehe 28 mwezi wa tatu, sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulipokea taarifa ya wito wa watu kuzama kwenye ball pit au shimo hili ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya hivi vifaa vya ujenzi, walikuwa wanakuja hapa kuchukua yale mawe au vifusi. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa tukaja hapa na crew yangu siku ya jana tarehe 28, tulipokea taarifa hiyo around saa 12:30. Baada ya kufika tukaanza na crew yangu zoezi la kuopoa hiyo miili ambayo inasadikika ilikuwa kwenye hilo shimo au tunasema ball pit. Kweli tulifanikiwa jana kumuopoa kijana mmoja aliyefahamika, maana watu hao walikuwa mapacha. Jana tuliweza kufanikiwa kumuopoa Huseni Nurdini Tito, ni kijana mwenye miaka 14, kabila lake ni Msambaa, ni mwanafunzi wa kidato cha pili, alikuwa anasoma Nala Sekondari. Kwa hiyo baada ya kufanikiwa kumtoa yule mwenzake ambaye ni Kulwa, sasa muda ulikuwa umeenda sana ndugu wananchi, lakini tukasema kwa sababu ya usalama, kwa sababu yule hata mtu ambaye anaingia kufanya maokozi naye lazima aangalie usalama wake. Kwa hilo zoezi tukafunga na wenzangu, tukashauriana na kamati ya ulinzi na usalama. Uzuri tulikuwa na afande OCD, tukashirikiana wote hapa, tukasema hapana, muda umeenda kwa sababu ya usalama wa watu wote, basi leo asubuhi turejee katika eneo la tukio. Lakini leo tunashukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kufika tukachukua kitendo cha dakika moja au mbili, wataalamu wakafanikiwa kumuona mwenzake ambaye ni pacha aliyefahamika kwa jina la Hasani. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, watu hao ni ndugu Huseni na Hasani Nurdin Tito, wote wana miaka 14, tunasema ni mapacha wa kiume, identical twins, ambao ni wanafunzi walikuwa wanasoma Mnadani Sekondari kidato cha pili. Kwa hiyo tumewapoteza. Lakini sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunapenda kutoa rai kwa wananchi. Ni vizuri kipindi hichi kama mnavyoona wanafunzi wamefunga shule, tunasema ni likizo fupi au mid-term. Kwa hiyo ni vizuri sana wazazi au walezi tuweze kuangalia sana watoto wetu wasiende kufika kuogelea katika haya mabwawa au mashimo haya mabolbit.
Serikali ndio iliyokuja kuchimba kifusi hapa kupeleka barabarani. Kwa hiyo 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 serikali ije ifukie haya mashimo, kwa sababu kweli imekuwa ni kero, tutapoteza watu wengi hapa. Jambo hili kama tutakuwa tunalifanyia mzaa, tutazidi kupoteza watoto. Kifusi mheshimiwa, ukimulike kile pale, iko hapo jirani tu nyuma ya hii gari hapa. Walete gari tuo tuna nani imwage hapo tufukie hili shimo. Na sio hili, kuna lingine pia hapo nyuma. Ningeomba pia hayo yafukiwe yote.